Hiyo maji dadi. Sijui nitafanyaje. Kitu ya kwanza dad ni msick. Amekaa home miezi 6. Hakuna do ya kumpeleka hosi. Chuo ndo hiyo. School fees haijalipwa. Manze bana, sijui nitafanyaje. Mother sasa angekuwa hai, singekuwa napitia hizi shida zote. Dad, tuache nitoke kidogo, nitarudi.
Basi nipe nafasi, basi nikwambie ya moyoni, kama ipo nafasi, basi
Rada buda.
Kivo, ni aje?
tuonane.
Yeah, kumob jo.
Rada.
Ani mtaani jo eri mzae hajakuwa poa.
Mzee amedu?
Jo miezi 6 jo.
Kivo mazee nichapia. Nini imefanyika?
Ni yani anakuga na ugonjwa kifua fulani jo.
Hmm?
Yeah.
Aje maboys.
Yeah.
Eti. Ati?
Tulia.
Anakuga mgonjwa wa kifua.
Kivo umekuwa kunyamazia mambo yote.
Sasa hadi kusema sio shida. Shida ni pali nitatoa do ya kumpeleka hosi.
Bro man, unajua hata kuongea ni poa maze. Sasa naona hapo umenyamaza na shida nini mbaya?
Sijui hadi vile naeza do juu. Sasa maira hakuna do. Ndo chuo hadi unafikiria nimechambuza, sijachambuza chuo.
Kivo maze, na unanyamaza.
Sasa hadi ningeambia nani na
Hebu nikusikize kidogo maze.
haina ile.
Buda.
Yeah.
Nimesikia kuna ngori fulani hapa hivi kidogo.
Bana jo.
Shida tupa, shida tupa, acha shida. Sasa mimi ni bazuu mwenyewe. Mimi ni bazuu, unajua?
Kusikiaga tu, nakusikiaga area.
Kabisa, sasa mimi ukishanipata ngori kalas, wewe jua imeisha, lakini ni serious wawili. Sasa nitakuintroduce kwa msee fulani hapa hivi mtaa. Na nakwambia nikikuintroduce kwa huyo msee, nakwambia ngori imeisha, wewe sababu imekalas.
Walai.
Wallahi bilahi imekalas.
Kila kitu itakuwa bie.
Si ndio, si ndo nakushow. Sasa du hivi, Kitu saa 6 hivi. Si nikushikia alafu nikuintroduce kwa huyo msee, nitakupigia phone hivi.
Haina ile. Haina ile. Sasa.
Ajabu. Haya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, alaikum salam, alaikum salam.
Sheikh. Ule mtu mmoja mwenye ulikuwa unataka shampata.
Wow.
Yuko
Salamu alaikum Kevo.
Alaikum salam.
Tumshukuru Allah kwa kutuleta pamoja mimi na wewe. Na wewe amekuchagua kama mwanajeshi wake. Uko tayari kumtumikia?
Naam.
Utamtumikia kwa ujasiri na bila kuogopa jambo lolote.
Naam.
Asante sana. Sasa nitabaki na yeye, tutasafiri na yeye kesho kutwa.
kabisa.
Sasa kuna zawadi kidogo hapo Allah amekupatia. Sasa nasikia una shida kidogo pale nyumbani.
Naam.
Pia niko na zawadi yako kidogo hapa.
Oh, asante sana.
Haya, sasa tuonane kesho kutwa saa 12 asubuhi mapema, usichelewe.
Naam, naam. Naam.
Kevo.
Aya rada.
Yaje maze?
Poa poa jo.
Ehe.
Rada.
Rada safi.
Manze.
Long time tangu ile day hata tukumalizana. Uliendaje?
Awe hadi usuri, hadi ule moro anaitagwa Bini, alinipelekaga kwa Muislamu fulani anaitagwa Sheikh, alinishow hizi history yote itaisha.
Aha. Hebu ngoja, ati alikupeleka kwa nani?
Kwa Muislamu anaitwa Sheikh Bini.
Umesikia story ya watu wanadisappear?
Azimi bado, mi sijako na rada.
Wanatafuta mavijana wanataka kuomoka haraka. Wanakurecruit kwa terrorism, bro. Unaenda huko kazi yako ni kupiga watu.
Usikia hadi nikienda hapo kwa huyo Sheikh, alinichoresha tu, mambo yote itakuwa fiti, we kama kesho ndakupeleka. Hadi hizi vitu nimebeba hapa, si nendo alinijengeza don by hizi man.
Hey.
Nimetoka wadhi kubuy man manguo za luku.
Bro na mazi hapana. Imagine to your dad na situation yake. Then asikie mtoto wangu hapatikani. The second thing Kevo, you are very bright. Si ni mavijana, si ndio? Tuko na bidii. Kazi mtaani, turaukie tupige. Kani hiyo slasher tufyeke kabisa tupate clean money, acha na hiyo do ya kumwaga damu. Sawa.
Nimekupata.
Mazi, lakini all in all We, ndakuhola.
Sitabonga.